Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani mahali popote mlipo. Taarifa tutakayoizungumzia hii leo ni bado tutaendelea kuzungumzia mpango mkakati uliokuja na rais mpya wa Marekani Donald Trump wa kutaka Wafalastini wanaoishi katika ukanda wa Gaza waondolewe katika eneo hilo na kupelekwa sehemu nyingine, na akatoa vitisho kwamba endapo Wafalastini watashindwa kuwaachia mateka wote hadi siku ya Jumamosi iliyopita, basi Jehanamu itaingia katika Gaza, akiwa na maana kwamba wataanzisha mauaji mapya ya kuua watu wa Gaza na kuwaondoa, ama waondoke ama wauliwe, ili kusudi wapate kuimiliki Gaza. Lakini radi amal ya tamko lake hilo alilotoa amri hiyo limepingwa na nchi zote za Kiarabu, limepingwa na Wafalastini wenyewe, na Wafalastini walitoa tamko awali kwamba hawatotekeleza amri hiyo na hawakufanya hivyo, na badala yake waliendeleza utaratibu uliokubaliana katika mkataba uliosainiwa kule Qatar, Doha, mkataba ambao unaonyesha taratibu za kuwaacha wale mateka mmoja baada ya mmoja, na huku Wafalastini walioko katika magereza ya Israel nao wakiachiwa. Baada ya kufeli kwa Donald Trump katika mpango wake huo na kutoungwa mkono kikanda na kimataifa, basi Riyadh, yani Saudi Arabia, imeitisha mkutano wa kilele wa mataifa ya Kiarabu ambao utafanyika Ijumaa ijayo kwa ajili ya kutengeneza utaratibu wa kuijenga Gaza chini ya usimamizi wa mataifa ya Kiarabu yenyewe na si kama vile ambavyo anavyotaka Trump. Hii ni fedheha ya mwanzo kabisa kupata kushindwa kwa rais huyu ambaye aliyekuja na mipango na mikakati mbalimbali ambayo yote haifahamiki na ni migumu namna ya kuitekeleza. Kwa hivyo Gaza bado ipo na hakuna chochote kilichotokea, na vitisho vya Trump mwisho wake vimebadilika. Amebadilisha kauli na kuwapa mzigo huo Mayahudi wenyewe, Mazayuni waamue wanaendeleza kuua au wanaendeleza kutekeleza mapatano yaliyokubaliwa na kusainiwa. Siku ya Jumamosi, Februari 15, majira ya adhuhuri yaliwadia na kupita, na wana mukawama wa Palestine Hamas wakiwa wamesalia na msimamo wao wa kukataa kuachilia huru mateka wote wa Kizayuni kama alivyotaka rais wa Marekani Donald Trump wa Marekani. Hata hivyo, rais huyo mtata asiyetabirika akiwa amefeli kikamilifu na kushindwa kutekeleza tishio lake ya kuanzisha kile alichokiita jahanamu huko Gaza, huku akitangaza upinzani wake mkali wa kupinga mchakato wa kubadilishana taratibu wafungwa na mateka kati ya Israeli na Hamas. Trump alitishia kwamba ikiwa Hamas haingewaachilia mateka wote kufikia saa 6 kamili mchana siku ya Jumamosi Februari 15, mkataba wa usitishaji mapigano huko Gaza ungefikia kikomo, na kwa kauli yake mwenyewe jahanamu ingeibuka katika eneo hilo, akiwa na maana ya kuanzisha mauaji mapya ya kimbari dhidi ya watu wa Palestine wanaoishi katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, Hamas ilipinga bila hofu kuachiliwa mara moja mateka wote na bila kujali vitisho vya rais wa Marekani. Ikatangaza kwamba itaheshimu tu makubaliano yaliyofikiwa na kuachiliwa idadi ndogo ya mateka wa Israel mkabala wa kuachiwa huru idadi kubwa ya wafungwa wa Kifalastini. Katika muktadha huo, Hamas iliwaachilia huru mateka watatu wa Israel saa 6 mchana siku ya Jumamosi Februari 15, nayo Israel kwa upande mwingine ikawaachilia huru wafungwa 369 wa Kipalestini. Mabadilishano haya ya kuendelea usitishaji mapigano kunathibitisha kushindwa rais anaitumia miguvu na vitisho wa Marekani Donald Trump katika mchezo wake wa kamari ya masuala ya usalama na siasa. Bila shaka, ili kufunika fedheha ya kushindwa huko, Trump ameurushia mpira katika uwanja wa Wazayuni kwa kusema kuwa utawala wa Israeli ndio unapaswa kuamua iwapo utaendelea na usitishaji vita huko Gaza au la. Wakati huo huo, amedai kuwa uamuzi wowote utakaochukuliwa na utawala huo kuhusu suala hilo utaungwa mkono kikamilifu na serikali ya Trump. Lakini hadi sasa hakuna dalili inayoonyesha kuwa Israeli ina nia ya kuanzisha tena mauaji ya kinyama huko Gaza, na kwa uchache sio katika mazingira ya sasa. Mojawapo ya sababu ni kwamba kuanzisha tena vita Kutaipelekea Hamasi kusimamisha mchakato kuachilia huru mateka, jambo ambalo bila shaka litaongeza mashinikizo ya kisiasa dhidi ya serikali ya Benjamin Netanyahu ndani ya utawala ghasibu wa Israel, kwa namna ambayo uwezekano wa kuuawa na kujeruhiwa mateka waliosalia mikononi mwa Hamas utaigharimu pakubwa kisiasa serikali ya Netanyahu. Wakati huo huo, hakuna matarajio yoyote ya kufanikiwa Netanyahu katika medani ya vita huko Gaza kwa uchache katika muda mfupi ujao. Kwa msaada wa Marekani na Ulaya, Israeli ilifanya kila aina ya jinai ilizoweza huko Gaza katika miezi 15 ya kuliangamiza kabisa eneo hilo, lakini pamoja na hayo haikuweza kuushinda mkawama wa watu wa Falastini. Kuwepo kwa vikosi vya Hamasi katika pembe zote za Gaza katika siku za baada ya kusitishwa mapigano katika ukanda huo kumethibitisha kwamba Hamasi bado ina nguvu na ushawishi mkubwa na kwamba mauaji ya umati yaliyofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel katika eneo hilo hayakudhuru muundo wa kijeshi wa mapigano wa vikosi vya kundi hilo la mkawama wa Falastini. Kwa upande mwingine, ingawa Trump alitishia kwamba angeanzisha jehanamu huko Gaza, lakini utekelezaji wake umetiliwa shaka kubwa. Bila shaka si kwa sababu Wamarekani hawawezi kuanzisha jehanamu huko Gaza, lakini kimsingi kwa kuanzisha mashambulizi na mauaji ya kutisha ya Israeli huko Gaza mnamo Oktoba 7, 2023, tayari jehanamu ilikuwa imeshaanzishwa kwa msaada wa Marekani. Lakini pamoja na hayo, mkawama wa Palestina haukushindwa, bali ndio ulioibuka mshindi. Hivyo ni wazi kuwa mkawama wa Palestina hautashindwa kwa kukaririwa vitisho vya kuanzisha tena jehanamu na Israeli pamoja na Marekani huko Gaza. Ni wazi kuwa kushindwa Trump katika bwabwaja zake za kamari ya adhuhuri si tu kumemshushia hadhi binafsi shaksia huyo, bali pia limeidhuru heshima ya ofisi ya rais wa Marekani. Wakati huo huo, siku ya Jumatatu Februari 17, 2025, vyanzo vya kidiplomasia vimetangaza kuwa pendekezo tata la Rais Donald Trump la kutaka kuwahamisha Wafalastini kutoka katika nchi yao ya Falastini limechochea juhudi kamambe za kimataifa na kwa mataifa ya Kiarabu za kuitetea ardhi ya Wafalastini. Serikali ya Ufalme wa Saudi Arabia tayari imejiandaa kuwakaribisha viongozi wa ngazi za juu katika mkutano wa kilele utakaowaleta pamoja viongozi kutoka mataifa mbalimbali ya ulimwengu wa Kiarabu. Viongozi kutoka Misri, Jordan na mataifa ya Ghuba wanatarajiwa mjini Riyadh siku ya Ijumaa Februari 21, 2025 kulijadili suala la ujenzi mpya wa Gaza iliyoharibiwa kabisa kwa vita. Vyanzo vya kidiplomasia kutoka mataifa ya Kiarabu vimedokeza hayo kwa shirika la habari la Kijerumani DPA, ambapo imeelezwa kwamba mkutano huo utajikita kwenye pendekezo lililowekwa mezani na Misri na kutaka Gaza ijengwe upya chini ya usimamizi kamili wa mataifa ya Kiarabu na sio chini ya usimamizi wa Trump ambaye anataka eneo la Gaza lifanywe mnada ili yeye au Marekani wapate kulinunua na kulifanya kuwa eneo la biashara zao. Mivutano imekuwa ikiongezeka baada ya pendekezo la utata la rais huyo wa Marekani la kutaka kuwahamisha kabisa Wapalestina kiasi milioni 2 wakazi kutoka Gaza na kuwapeleka kwenye mataifa mengine jirani ya Kiarabu na ambayo pasina shaka yoyote mataifa hayo yamekataa kwa pamoja na kushangaa tamko lake la ajabu na la kuhuzunisha kiasi kwamba ni vigumu kuamini kama kiongozi mkuu wa taifa kubwa kama Marekani anaweza kutoa wazo la kuwahamisha watu katika nchi yao bila kutaja anawapeleka katika nchi gani. Wazo hilo bila shaka limepingwa vikali na Misri, Jordan na mataifa mengine yenye nguvu katika ukanda huo, wakiliona kama pendekezo lililokiuka mamlaka na mipaka ya Wafalastini. Ni kutokana na hilo Misri imeamua kuanzisha juhudi mahsusi za kuweka mezani mpango wake wa kuzuia Marekani na Israeli kushinikiza ajenda yao ya kutaka kuwaondoa Wafalestina kwenye ardhi yao na eneo lao ili kutaka kuiyahudisha na kujiongezea eneo la nchi ambayo tayari wameivamia ili kutaka kulifuta katika ramani ya dunia taifa la Falastini. Makadirio ya hivi karibuni ya Umoja wa Mataifa yanaonyesha kwamba ujenzi mpya wa Gaza huenda ukahitaji kiasi cha dola bilioni 53 huku dola bilioni 20 zikihitajika katika awamu ya mwanzo ya miaka 3 ya ujenzi huo. Wakati viongozi wa mataifa ya Kiarabu na Ghuba wakijiandaa kukutana Riyadh siku ya Jumatatu, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio Amekutana na mwenzake wa Saudi Arabia Mwanamfalme Faisal bin Farhan mjini Riyadh nchini Saudi Arabia. Ziara hiyo ya Marco Rubio Riyadh imefuatia ziara yake ya Israel ambapo alikutana na kuwa na mazungumzo na waziri mkuu wa Israel Nduli Benjamin Netanyahu yaliyojikita juu ya pendekezo hilo la Rais Trump la kuwahamisha Wafalestina wa Gaza kwenye mataifa ya Kiarabu. Pendekezo hilo la Trump si tu limekataliwa kwa viongozi wa mataifa ya Kiarabu, hata mjini Brussels viongozi wa Umoja wa Ulaya hawakubaliani na mtazamo wa Marekani. Kutoka umoja huo, nyaraka zilizoonekana na shirika la habari la Reuters jana Jumatatu zinaonyesha viongozi wa umoja huo wanapanga wiki ijayo kuiambia Israeli kwamba Wafalestina waliopoteza makazi yao kwenye vita wanapaswa kuhakikishiwa kurudi kwenye makazi yao kwa heshima, na umoja huo uko tayari kuchangia katika ujenzi mpya wa Gaza. Umoja wa Ulaya unapanga kuweka wazi msimamo wake huo mbele ya Israeli mnamo Februari 24 katika kikao makao makuu ya jumuiya hiyo na baraza la Israeli. Pamoja na hayo, imeripotiwa kwamba jeshi la Israeli limesema limemuua kamanda wa operesheni ya kundi la Hamas katika shambulio la anga kusini mwa Lebanon, likituhumi Mohammed Shahin alikuwa akipanga kufanya mashambulio dhidi ya Israeli kutokea ardhi ya Lebanon. Mashambulizi ya Israeli dhidi ya Lebanon yamefanyika mkesha wa siku ya mwisho wa muda ulioweka wa makubaliano tete kati ya Israeli na Hizbullah. Vifaru vya kijeshi vya Israeli bado vinazunguka katika kusini mwa Lebanon, jambo ambalo ni kinyume na makubaliano yaliyosainiwa katika kusitisha mapigano. Rais Joseph Aoun wa Lebanon ametoa mwito kwa wasimamizi wa makubaliano hayo kushinikiza Israeli iondoe wanajeshi wake katika ardhi ya Lebanon kufikia siku ya Jumanne leo Februari 18. Ndani ya Israeli kwenyewe, familia za jamaa waliotekwa nyara na Hamas wamefanya maandamano siku ya Jumatatu Februari 17 kuadhimisha siku 500 za kutekwa kwa wapendwa wao. Jumla ya Waisraeli 73 bado wanashikiliwa katika ukanda wa Gaza, 36 kati yao inasadikiwa kuwa hawako hai. Wakati hayo yakiendelea, Wafalestina 369 mkabala wa Waisraeli watatu waliachiwa huru siku ya Jumapili katika duru ya sita ya kubadilishana mateka. Harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestine Hamas ilitaja majina ya mateka watatu wa Israeli wenye uraia pacha ambao waliachiwa siku ya Jumamosi 15 Februari katika duru ya sita ya mabadilishano ya mateka chini ya awamu ya kwanza ya makubaliano ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza. Abu Ubaida, msemaji wa brigedi ya Izzuddin Al-Qassam, tawi la kijeshi la Hamas, alisema katika taarifa fupi aliyoitoa siku ya Ijumaa Februari 14, 2025 kwamba Alexander Sacha Trafanov, Sagui Dekel-Chen na Yair Hom watiachiwa huru. Tawi la kijeshi la harakati ya Jihadul Islami Palestine la brigedi ya Al-Quds lilikuwa linamshikilia Alexander Trafon limethibitisha kwamba lilimwacha huru mateka huyo wa Kizayuni. Wakati huo huo, taarifa iliyotolewa na ofisi ya waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Nduli Benjamin Netanyahu imesema utawala huo haramu umekubali orodha ya majina iliyopewa kutoka kwa Wafalastini na kwa wapatanishi wa Qatar na wa Misri. Kwa upande wake, utawala huo ghasibu umewaachilia huru Wafalestina 369 waliokuwa wanashikiliwa kidhalimu katika magereza yake. Kwa mujibu wa ofisi ya vyombo vya habari vya Hamas inayohusika na masuala ya mateka wa Falastini, Wapalestina watakaoachiliwa huru na utawala wa Kizayuni ni pamoja na 36 waliohukumiwa kifungo cha maisha jela na wengine 333 kutoka ukanda wa Gaza ambao walizuiliwa bila kufunguliwa mashtaka yoyote baada ya kutiwa nguvuni kufuatia operation ya kimbunga cha Al-Aqsa ya Oktoba 7, 2023, jambo ambalo linashangaza kuwa watu waliokamatwa na kuwekwa magerezani bila kufunguliwa mashtaka waitwe kuwa ni wafungwa badala ya kuitwa kuwa ni mateka. Makubaliano ya kusitisha vita yaliyoanza kutekelezwa Januari 19 yamesimamisha kwa kiasi kikubwa vita vya kinyama vya zaidi ya miezi 15 na mauaji ya kimbari yaliyokuwa yakifanywa na jeshi la Kizayuni dhidi ya Falastini wa Gaza. Hata hivyo, mpango huo wa kusitisha mapigano umekuwa ukishuhudia mivutano bado ya Hamas.
Kuulaumu utawala haramu wa Israeli kwa kukhalifu ahadi yake chini ya makubaliano hayo, ikiwa ni pamoja na kuruhusu misaada kuingizwa huko Gaza, mbali na kuanzisha mashambulio mapya katika eneo hilo yanayohusu vifo vya watu watatu mwishoni mwa juma lililopita. Utawala wa Kizayuni wa Israeli ulilazimika kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza baada ya kushindwa kulifikia hata moja katika malengo uliotangaza ulipoanzisha vita dhidi ya eneo hilo Oktoba 7, 23, ikiwa ni kuwakomboa mateka wake na kuifuta harakati ya Hamas pamoja na kuwalazimisha wakazi wa Gaza wote walihama eneo hilo ili kuelekea nchi jirani za Misri, jambo ambalo Israeli ilishindwa kufanikisha hata moja miongoni mwa hayo. Baada ya kutokea rais wa Marekani mpya Donald Trump, ambapo katika moja ya madai yake anadai kuwa amepata kumuona katika usingizi mtu wa ajabu na aliyejitambulisha kwake kuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alimbashiria kuwa yeye ni rais wa dunia atakayeweza kuleta amani na salama. Lakini katika matamshi yake ya mwanzo toka alipoingia ofisini Januari 20, Donald Trump, rais mfanyabiashara na mcheza kamari, hajapata hata siku moja kutoa tamko lolote ambalo linaloleta islahi na kuleta amani mahala pasipokuwa na amani. Badala yake yeye ameanzisha biashara. Biashara ya mwanzo kabisa ambayo alikuwa nayo katika fikra ilikuwa ni kuinunua Gaza na kuifanya kwa mahoteli na mahala pa kuanzisha makasino na kuwafanya watu wakafanye starehe zao hapo Gaza, jambo ambalo ni kinyume na kuheshimu sheria za kimataifa na kuheshimu mipaka ya nchi ya Palestina. Jambo la pili ilikuwa ni kumaliza vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Lakini Trump ameshatoa sharti kumwambia Zelensky ambaye ni rais wa Ukraine kwamba ili Trump aingilie kumaliza vita hivyo ni lazima Ukraine ikubali kutoa 50% ya madini adimu yanayohitajiwa na Marekani, ndipo Trump aweze kuingia katika kuyasimamisha vita hivyo na kuendea mchakato wa kupelekea kumalizika kwa vita hivyo. Anachoona Donald Trump kama rais wa taifa kubwa ulimwenguni ni maslaha yake na maslaha ya nchi yake ya ubeberu wa namna ya kunyonya nchi maskini na kufanya vitisho, kuogopesha watu bila kufuata maadili na sheria zinazotawala dunia. Wamarekani ni wababe ambao hawataki kuheshimu sheria yoyote ile, wanataka dunia nzima iwatii na kuwasujudia, si kwa uungwana wala kwa sheria, lakini kwa vitisho. Tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba vitisho vya Trump vya kuwafuta watu wa Gaza vimeshindwa kufanikiwa hadi sasa, na tunaposema hivyo tuna maana kwamba nchi zote za dunia na mashirika makubwa ya dunia yote pamoja na Umoja wa Mataifa, hakuna taifa lolote moja lililokubaliana na Trump kwamba ni haki na ni halali Trump kuinunua Gaza na kuwafukuza wakazi wake na kuwapeleka kusikojulikana. Huko ni kushindwa kwa hali ya juu, lakini ni dharau kwake yeye mwenyewe Rais Trump, lakini ni dharau zaidi kwa ofisi ya rais wa Marekani. Jambo la pili ambalo Trump amelifanya ilikuwa ni kuwalazimisha wa Gaza, Hamas, kwamba siku ya Jumamosi iliyopita ambayo ilikuwa ni tarehe 15, kwamba saa 6 kamili ni lazima Hamas wawe wamekwisha waachia mateka wote wa Israel badala ya ule utaratibu uliomo katika mikataba. Tamko hilo lilipingwa na Hamas na akasema hadi saa 6 kamili ya Jumamosi wasipofanya hivyo, wakawacha mateka wote kwa pamoja, basi ule mkataba utakufa na pale Gaza patapelekwa Jahannam. Nadhani Rais Trump hafahamu vizuri maana ya Jahannam. Jahannam katika maisha ya kawaida haipo katika macho yetu, lakini kile kilichofanywa pale Gaza na majeshi ya Israel ambayo yaliwaua Wafalastini zaidi ya 50,000 na kuwapoteza wengine zaidi ya 10,000 hawajulikani walipo, wamefunikwa katika vifusi. Ile ni jehanamu kabisa. Lakini watu wa Gaza wako pamoja na Hamas na wanaonekana kila wanapoachiliwa mateka. Watu wa Gaza hawakutishika na vitisho vyake na hakuwa na la kufanya. Hiyo ni huzuni ya pili inayoonyesha kuwa mtu huyu hatoweza kufanikiwa, na inshallah hatoweza kufanikiwa. Hatoweza kufanikiwa kuifuta Palestine, hatoweza kufanikiwa kuwamaliza wa Palestine, hatoweza kufanikia kumaliza Hamas kwa sababu wao wanapigania haki yao, na Trump yuko katika batil, pamoja na kuwa ana maguvu mengi na anaweza kufanya hayo anayoyafanya kweli, lakini wale ni viumbe wa Mungu na yeye ameumbwa kama watu wengine. Mbali na urahisi, yeye ni binadamu kama walivyo binadamu wengine. Kiburi Dharau na jeuri na majitapo ni madaraka tu na sababu ya kuwa na pesa, lakini ukweli ni kwamba hakuna binadamu ambaye ni bora kuliko binadamu mwingine kwa sababu yoyote ile, isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Aliye bora ni yule mtu anayemwogopa Mungu, na mtu ambaye anamuogopa Mungu hawezi kufanya walioyafanya wakina Netanyahu dhidi ya Falastini, wala hawezi kutoa vitisho vinavyotolewa na Donald Trump dhidi ya Falastini kwamba atawapelekea Jahannam, yani akawaangamize akawachome moto. Huyu mtu binadamu mwenye busara, mwenye akili timamu, mwenye hofu ya Mungu hawezi kutamka maneno hayo. Natoa mwito tena kwa ndugu zangu wote mnaonisikiliza kwamba tunachotakiwa kufanya katika hali hiyo na katika hali ambayo vitisho bado vinaendelea, tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu awavunje nguvu na awafarikishe baina yao katika mwezi huu mtukufu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akifanya saumu nyingi ndani yake na ibada nyingi, na bila shaka Waislamu wengi wanafunga na wanafanya ibada nyingi. Tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu, yote wanayoyasema watashindwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu atatujibu maombi yetu, kwa sababu kinachofanyika si haki, ni dhulma na ni uadui. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.